E bana, Mkule TV bado tuko hapa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kuona namna ambavyo hali ilivyo kuelekea mchezo wa baadaye majira ya jioni. Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni dhidi ya Young Africans, Yanga dhidi ya Simba, dabi hii ya Kariakoo kwa mujibu wa Haji Sunday Manara akisema dabi ya Dar es Salaam imesalia kuwa Yanga dhidi ya Azam. Miongoni mwa mambo mengi ambayo huwa yanatokea mara nyingi nje ya uwanja ni mauzo ya jezi. Tuko na mshikaji hapa atuambie hali ilivyo kutoka anakuja asubuhi mpaka wakati huu, mauzo ya jezi yako vipi na nini ambacho kipo kwa upande wake. Bana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Shwari, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Muhammad Salim.
Mohamed, hali ya mauzo ya jezi vipi?
Kwa siku ya leo hali imepooza kidogo, sio kama ile ambayo tumezoea kipindi cha miaka yote ya Simba na Yanga. Yaani kwa kipindi hichi kama kumekuwa hamasa imekuwa chini sana kwa mashabiki, kwa sababu gepo limekuwa kubwa kwanza la pointi, kwa hiyo hata ile hamasa kwa mashabiki wa Simba imepungua, na ukifikiria biashara kubwa kwa sasa hivi tunafanya kwa upande wa Simba, kwa sababu Yanga washa promote jezi zao, wanauza 25,000 pamoja na ofa ya tiketi. Kwa biashara inabidi sasa hivi sana sisi tunahama tunabase kwenye upande wa Simba, na ukibase kwenye upande wa Simba ndo kama ilivyo, hamasa imekuwa ndogo kwa sababu gap la pointi ni kubwa, na yani wanakuja huku wakiwa na hofu kwamba wanaweza wakafuka kupoteza mchezo wa leo.
Toka ulivyozoea, kwa maana ulivyosema miaka ya nyuma mpaka wakati huu, kwa siku ulikuwa una uwezo wa kuuza jezi kama ngapi?
Inategemea kwa mechi ya kama hii mechi kubwa tuseme yoyote iwe Simba kimataifa au ya hivi dabi, kuna uwezekano wa kuuza mpaka jezi 50 na kuendelea. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni toka hamasa imekuwa chini, biashara kidogo imekuwa chini.
Kwa maana yake mchezo wa leo mashabiki wengi. Sasa ni upande wa timu zote mbili ama kuna upande kidogo mambo yako vizuri?
Kwa mpaka sasa hivi mashabiki wengi ambao wamejitokeza ni wa Yanga. Kwa mpaka muda huu mashabiki wengi wamejitokeza ni wa Yanga.
Kwa Simba kama wamesusia hivi.
Yani kama sio kususia, hatuwezi kusema wamesusia, kama wanahofia kwamba wanaweza wakapoteza. Yaani wapo manyumbani lakini wanahofu kwamba wanaweza tukapoteza.
Kwa wakati huu. Kwako wewe una matarajio labda baadaye huko mambo yanaweza kubadilika?
Yeah, na matarajio hayo kwa sababu tushazizoea, sisi tumekuja kufanya biashara muda mrefu. Kwa hiyo tushazoea kwamba unaweza kukuta muda mwingine mechi saa 11 lakini mpaka saa 9 ukakuta mzunguko wa watu bado ni mdogo. Inapobaki lisali moja ndo watu kama wanakuwa tuseme kama wanakuwa wamemwagwa. Kama mtu amekuwa sehemu moja, kwa hiyo wanakuja kwa mkupuo wengi.
Kwa hiyo maana yake bado tusubiri tuone mpaka muda utakapokuwa.
Tusubiri, tusubiri. Tuna uhakika watakuja wengi.
Wewe uko upande gani?
Mimi nyumbani bwana, mimi Mtibwa.
Ah, kaka. Kwa hiyo nawe wakatamiwa.
Mimi Mtibwa,
Simba na Yanga?
Mimi Mtibwa au Coast?
Basi.
Ni hapo nimemaliza.
E bana, mshikaji anasema yeye anazo timu mbili, mabingwa wa zamani wa ligi ya kandanda Tanzania bara, Mtibwa Sugar kutoka Manungu Morogoro, pamoja na Coastal Union Wagosi wa Kaya kutokea pale mkoani Tanga. Mauzo ya jezi, mshikaji anaeleza kwamba hali kidogo imekuwa tofauti na miaka ya nyuma. Bado ni mapema, tusubiri labda mpaka baadaye tutaendelea kupiga story tujue hali imeendelea kuongezeka kiasi gani ama kupungua kiasi gani.